Na mtazamaji wa TBC1, bado ni Jambo Tanzania, na sasa ni wakati mzuri kabisa wa kukupitisha kwenye yale makubwa ambayo yamenadiwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Mimi ni Abdallah Nganzi, niko na Zaitun Khamis. Nipo naye hapa Zaituni.
Naam.
Makubwa bado ambayo yameendelea kuandikwa kwenye kurasa mbalimbali, bado tupo kwenye kipindi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28. Kwa hiyo magazeti mbalimbali bado yanaandika vyama mbalimbali vikiwa kwa wanachama wao na wananchi kwa mikoa tofauti hapa nchini kuweza kunadi sera zao na kuomba kura kwa Watanzania.
Kabisa.
Ni kama ambavyo kwenye gazeti la Habari Leo ambalo naanza nalo, ukurasa wa mbele habari kubwa inasema JPM ndege sio anasa, zimeongeza ajira, mapato watalii. Lakini ipo habari picha ikionyesha wananchi wakimsikiliza mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli katika mkutano wa kampeni za chama hicho kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma hapo jana. Lakini amesema sitoi ahadi hewa, majonzi mazishi watoto 10 waliokufa moto, ukurasa wa 3 na mwendelezo wa habari hii. Umaskini wa chakula washuka kwa kishindo, lakini waliomuua Dr. Mvungi wahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni hayo ambayo yameandikwa kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Naam, nina gazeti la Mwananchi Abdallah, na habari inayoongoza katika gazeti hili inasema vilio vya tawala mazishi ni ya watoto waliokufa kwa kuungua moto bwenini watambuliwa kwa DNA, kukiwa na habari picha hapa ikiwa inaonyesha majeneza yale ya wanafunzi hao ambao walifariki katika ajali hiyo ya moto. Habari nyingine ikiwa inasema JPM atoa ahadi ya meli mbili Kigoma, ikiwa inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyingine ikisema Maalim Seif Dr. Mwinyi wapishana vijiweni huko Pemba. Lissu asema ma RC na DC kupigiwa kura na wananchi. Haya, gazeti hili la Mwananchi, habari nyingine ikisema kaya 76 zamlipa shilingi 264 milioni bibi wa miaka 99. Hiyo ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Watu watano kunyongwa kwa kumuua Dr. Mvungi, habari ikipatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. RC Kunenge ampa mtihani mkandarasi. Hili ni gazeti la Mwananchi Abdallah.
Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa wameandika hadi zaidi. JPM ahidi upanuzi uwanja Kigoma, bandari mpya mbili. Lissu ataka mara C ma DC kupigiwa kura. Mgombea urais ajinasibu milioni 1 kila mjasiriamali. Neema kwa walimu, mwendelezo wa habari ni ukurasa wa pili. IGP Sirro aula tena polisi kimataifa, habari kamili ukurasa wa 4. Vilio vya tawala kuagwa miili wanafunzi walioungua moto, ipo habari picha ikionyesha miili ya marehemu 10 ikiwa kwenye majeneza katika viwanja vya shule ya msingi Byamungu tayari kwa kufanyiwa dua na sala kabla ya kukabidhiwa kwa familia zao. Wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Dr. Mvungi. Mwendelezo wa habari hii ni ukurasa wa 3.
Hai, gazeti la Daily News linaloandika habari zake katika lugha ya Kiingereza. Habari kubwa ikiwa inasema uwekezaji katika sekta ya anga wa stahili, ni kwa maana ya fedha ambazo zimewekezwa pale inaonekana ile thamani yake.
Sawa.
Habari nyingine katika gazeti hili pia, na kukiwa na habari picha hapa Abdallah, ambayo ikionyesha wananchi wakiwa katika mkutano ule wa CCM kule Kigoma katika kampeni za urais. Lakini pia JPM akiwa anajivunia wakazi wa Kigoma, Mwinyi ameahidi kuwawezesha wajasiriamali katika kampeni zake. Lakini pia habari nyingine ikiwa nasema hukumiwa kifo waliomuua Mvungi, moja kati ya habari ambazo zimeandikwa na magazeti mengi. Lakini habari nyingine pia ikiwa imeandika majonzi simanzi ya tawala wakati wananchi wa Kyerwa wakitoa heshima za mwisho kwa wanafunzi waliokufa katika ajali ya moto. Habari nyingine katika gazeti la Daily News inasema kwamba TRA yalenga kukusanya zaidi ya trilioni 20 mwaka 2020 2021. Lakini habari nyingine pia ikisema wekeni mbali itikadi zenu mumchague Magufuli. Hayo ni maneno ya waziri mkuu na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa Kassim Majaliwa.
Jamvi la Habari wao ukurasa mbele habari kubwa wamenadi Magufuli aisimamisha Kigoma, awataka wananchi waachane na wanasiasa matapeli, wahimiza wananchi kuwachunguza wanasiasa wanaodanganya kuwa kuna miradi wao ndio wameileta. Asema kuna mambo makubwa ya kimaendeleo yamefanyika Kigoma, lakini wapo wanaojimilikisha. Mradi wa miji 8 ya kimkakati si wazo la mbunge yoyote nchini. Miradi ya shilingi trilioni 1 ilivyonufaisha mkoa wa Arusha, Lakini namna TAKUKURU ilivyokoa milioni 23 kutoka kwa viongozi AMCOS. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwa siku hii ya leo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Zaituni.
Sawa, gazeti la The Guardian siku ya leo, habari moja ikiwa inasema macho ya dunia ni kwa Tanzania kwa kupungua kwa idadi ya simba. Lakini habari nyingine ikiwa ni habari picha hapa Abdallah, ambaye inaonyesha wakazi wa Kagera wakiwa wanaaga ile miili ya watoto 10 ambao wamekufa katika ajali ya moto. Habari nyingine ikiwa inasema meli mpya kumaliza majanga ya usafiri katika ziwa Tanganyika. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili, lakini nyingine ikisema tembo avamia mji na kumuua mwendesha bodaboda, miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la The Guardian.
Haya, Uhuru kweli daima, kurasa mbele, miaka 5 ya neema. Rais Dr. Magufuli asema maelfu ya ajira kupatikana Kigoma kutokana na miradi ya barabara, wakazi wake kupewa kipaumbele. Serikali kushusha meli mbili mpya huku MV Liemba na MV Sangara zikifanyiwa ukarabati mkubwa na kuwa za kisasa. Leo shangwe kwa Mia Tabora ambapo atafanya mikutano katika wilaya mbalimbali huku wasanii kibao wakitarajiwa kufanya yao. Liganga na Mchuchuma mambo safi. Ni hivyo ambavyo ameandika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo Zaitun. Na pia hebu tuangalie pia kwenye magazeti ya kimichezo na zile kurasa za nyuma. Nianze na Champion, ukurasa wa mbele wameandika watateseka sana kwa Yanga, Msebi akesha na faili lao, Sapong hapa kupambana kufa na kupona. Kumekucha huko, Msebi ya Yanga ambadilishia majukumu Carlinhos. West Bromwich wamgeukia Samatta, Kagere ndio basi tena Simba. Simba hii sasa kila krosi bao. Ni habari hizo.
Naam, gazeti la Wananchi kurasa yake ya nyuma maalum kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Habari ikiwa inasema uraisi wa RT sasa miaka 70. Habari nyingine ikisema wageni na vita ya Kagera, Yanga inashuka Kaitaba ikijivunia rekodi nzuri katika uwanja huo dhidi ya Kagera. Habari nyingine ikisema Sven kuhusu Kagere mniache. Kwa maana kwamba hataki kuzungumza. Ni gazeti la Mwananchi katika kurasa maalum kabisa kwa ajili ya michezo na burudani.
Uhuru michezo na burudani kurasa nyuma. Wasanii wampa mzuka Magufuli, lakini habari picha mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akimvalisha kofia msanii wa muziki wa kizazi kipya Linex Sunday baada ya msanii huyo kutumbuiza kwenye mkutano wa kampeni katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mjini Kigoma. Naam, ni hivyo, lakini ukiachana na hilo, gazeti la Nipashe michezo wameandika Yanga Kagera Sugar vita vya rekodi, pointi Carlinhos kila kona Bukoba. Kila timu ya tambia usajili Maxime dakika 90, Zlatko kumpiku Aimael. Leo Kagere andaliwa kuongoza mauaji, West Bromwich yajitosa kwa Mbwana Samatta. Habari Leo michezo wameandika Yanga Kagera mechi ya kibabe, Sven amzungumzia Kagere, Mtibwa yatakata ugenini. Haya, lakini ipo kwenye gazeti la Champion michezo au kimataifa ukurasa wa nyuma wameandika Liverpool kuivaa Arsenal, Mourinho apewa Chelsea. Alcantara kila kitu safi Liverpool, lakini Bale atua London. Ni hayo ambayo yameandikwa leo Zaituni kwenye magazeti mbalimbali na kiwa tunatamatisha kwenye lisala kwanza la